Habari gani mwana KOA TV, kama mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. YERIKKO NYERERE ameweza kuchapisha chapisho katika mtandao wake wa Twitter akitoa namna serikali ilivyo na uhusiano na wananchi wake. YERIKKO NYERERE alianza kuandika hivi: ukiona katika nchi yoyote duniani serikali inaogopa sana wananchi wake, tambua hiyo nchi imekoma kidemokrasia. Na ukiona katika nchi yoyote duniani watu wake wanaogopa sana serikali, tambua kuwa nchi hiyo ni ya kidikteta. Hayo ni maneno ambayo YERIKKO NYERERE ameweza kuandika kupitia ukurasa wa Twitter akisema kwamba ukiona katika nchi yoyote duniani serikali inawaogopa sana wananchi wake, tambua nchi hiyo imekoma kidemokrasia. Na ukiona katika nchi yoyote duniani watu wake wanaogopa sana serikali, tambua kuwa nchi hiyo ni ya kidikteta. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika ujumbe. Wa kwanza hapa namuona Gari anasema kumbe. Moka anasema kama wananchi hawashiriki kikamilifu katika maamuzi ya nchi yao kwa njia za kidemokrasia. Huyo alikuwa anahoji akimuuliza YERIKKO NYERERE kwamba kama wananchi hawashiriki kikamilifu katika maamuzi ya nchi yao kwa njia za kidemokrasia. Boazi Joshua anasema wajenzi wa chama walioondoka na mwiko na pima maji eti kife ndani ya miezi 2. Wajenzi wapo wengi na wana vifaa vya kisasa, waendelea kujisemea kudhani hatujui hizi kodi. Elin anasema serikali yoyote duniani inatakiwa iwe na nguvu ya kupa chochote na pia nguvu ya kunyang'anya chochote. Ukiona serikali inaogopa wananchi kwa lolote zaidi ya kura zao, basi hiyo ni nchi ya hovyo. John anasema we wa mizimu huchangii hotuba ya mwenyekiti wako ilivyogusa nchi, unahubiri ujinga huko eti tangia kitabu cha ujasusi no reform no election. Eketi anasema je, kama vinaogopana kama Tanzania atuweke katika view gani? Dr. Mwindaji anasema kwa mfano kama nchi gani duniani? Ameuliza hapo. Egi anasema sio kidikteta tu, kiupuuzi, dictatorship haiko hivyo. Hebi CBE anasema kama nyie mlivyokuwa mnamwogopa Mbowe kudadeka. Huyu ametukana kidogo. Oktoba anasema jasusi kisheti. Dunia anasema mfano nchi gani inayowasikiliza wananchi wake? Kwa mfano hakuna nchi inayowasikiliza wananchi. Sema kuna nchi zimeachia uhuru wa kuongea but nobody is listening. Watawala wote ni madikteta. Is just Western wametupa definition ya dikteta ni mtawala asiyetaka kuachia kiti. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika akaunti rasmi ya YERIKKO NYERERE. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika chaneli hii. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Bye bye.